Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati ndugu yangu Millard Ayo anaelezea hapa namna struggle alivyoifanya kutoka mwaka 2005, wakati napata shilingi 5,000 kwa wiki, yani kama 20,000 kwa mwezi, mimi nilikuwa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nilikuwa napata 2,500 kwa siku. Na wakati huo, kwa lugha nyepesi, maana yake kifedha nilikuwa ni boss wa Millard Ayo kwa wakati huo. Lakini kwa sasa nadhani mambo yamebadilika sana. Kwanza nikiri mambo kama matatu kwa haraka. Jambo la kwanza, uandishi uliopo sasa umekunjiwa katika makuzi makubwa ya teknolojia. Sema is embedded, imekunjiwa katika makuzi makubwa sana ya teknolojia. Na kwa lugha nyepesi, blogs ni matokeo makubwa ya makuzi ya sayansi na teknolojia. Na Tanzania ni moja ya nchi ambazo hazijasita kuhawilisha maarifa, yani kutransfer maarifa pamoja hayo ya teknolojia ambayo leo ndio yamekuwa msingi mkubwa kwa wanahabari hapa nchini. Pamoja na makuzi haya, bado wenzetu wanakiri kwamba kuna uhuru wa habari. Lakini mimi kikubwa ninachoweza kusisitiza ni uhuru wa habari. Nilikuwa najaribisha kutafuta sinonimia ya neno uhuru, a synonym of freedom, neno mbadala linalofanana. Yapo mengi, lakini kaona neno hili uhuru linaendana sana pia na makuzi na utambuzi wa ubongo. Uhuru unapokuwepo lazima pia udhibitiwe vizuri sana na kile ambacho kinajichakata katika kile tunachokiita kifaa cha kuamili maarifa, a device of knowledge acquisition, ambacho kila mmoja anakuwa nacho katika kichwa chake. Lakini jambo la pili, uhuru huu ni indicator ya good governance katika nchi. Na leo hii makamera mengi tulionayo hapa ni uthibitisho na udhihirisho kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika kile kinachoitwa utawala bora. Na uhuru, kama ambavyo wenzangu wachache wamesema, ni moja ya ishara ya demokrasia, na demokrasia ni moja pia ishara ya utawala bora. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kushukuru sana mwenendo wa kiuongozi wa serikali ya awamu ya sita, namna pia unavyojali hiki kipengele kikubwa sana cha wanahabari hapa nchini. Na katika hili pia tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Waziri ambaye pia yuko hapa na ndiye mkubwa katika mambo haya. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye ujifunzaji wa lugha na hasa kwenye lugha ya kwanza ama lugha ya pili, huwa kuna nadharia zinazosaidia kujifunza lugha ya pili au lugha ya kwanza. Nadharia hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukiona mjifunzaji anakosea kosea sana, huwa tunahitimisha kwamba mchakato wa kujifunza ni endelevu na kwamba kumbe mtu anaanza kuelewa kwa sababu anakosea kosea. Kwa hiyo huwa tunafanya kitu kinaitwa error analysis method, ambayo tunaitumia katika kuchambua aina ya makosa yanayofanywa na mjifunzaji wa lugha. Sasa kwa upande wa wanahabari, huwa kuna makosa yanayojirudia na ambayo wachambuzi lazima wafanye kitako, wachambue kwa nini makosa hayo huwa yanajirudia. Halafu mwisho sasa katika kushauri, mnaweza mkaja na mbinu nzuri zaidi za kuweza kuboresha ili angalau wanahabari wetu waweze kuwa wazuri zaidi. Ukienda huko pembeni, watu wengi wanawalaumu sana watu wa blogs kwamba wengi hawana kama alivyozungumza kiongozi wetu, lakini kiukweli ni kwamba kwenye teknolojia kubwa kama hivi tuliopo hapa, wapo watu ambao wameshika simu na wanarekodi tunachokisema, na wapo watu wameshika kamera wanarekodi tunachokisema. Mwisho wa siku wote wamerekodi vizuri tulichokisema. Sasa hitilafu sijui inaanzia wapi kati ya aliyeshika kamera anayerekodi na aliyeshika simu anayerekodi. Kwenye simu uzuri kuna kamera, kwenye kamera kuna simu. Sasa ni vigumu kutofautisha mchezo mzuri umeanzia wapi na mbaya umekwenda kuishia mahali gani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nihitimishe kwamba mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nawapenda sana watu hawa, nawapenda sana hii jukwaa kubwa sana ambalo leo Mheshimiwa Waziri Mkuu amewapa heshima kubwa. Mheshimiwa Rais wetu ametekeleza miradi mingi sana hapa Dar es Salaam, na hata leo mkutano huu hapa tunapofanyia huo mwaka 2005, 2006 mpaka na 10, hata hili jengo lote kubwa hili halikuwepo. Haya yote ni matokeo ya uthubutu na umadhubuti wa viongozi wetu wakuu katika kuongoza taifa letu. Kwa nami niwaalike ndugu zangu wanahabari kuendelea kuniunga mkono na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kuibua hasa yale mnayodhani kwa jicho letu hatuwezi kuyaona, lakini ninyi mkiyaibua vizuri tunaweza tukayaona vizuri. Kwenye emotional intelligence, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanasema kiongozi lazima uwe ni mwepesi kupokea challenge. Huwa kuna msemo wanasema vulnerability based trust, ambayo is equal to honest feedback. Ukishakuwa kiongozi ambaye huyaogopi makwazo ya namna yoyote katika kushauriwa, waandishi hao wa habari watafanya kazi zao. Lakini ukianza kutumia nyundo katika kile ibua, habari itakufa na wakati fulani kitakuwa ni kiashiria cha paralyze kwa state.